Shalom. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo ametupa. Leo ni siku yetu ya 10 ya mfululizo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana. Leo kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ni kumwomba Mungu atupe watu sahihi kwa mwaka huu. Mungu atukutanishe na watu sahihi. Ndugu yangu, mara nyingi nimekuwa nikifundisha katika mafundisho yangu ya kwamba baraka za mtu ziko kwa watu. Unapomwomba Mungu akupe chochote, Mungu anachofanya anakupa watu. Wako watu ambao wamebeba baraka zako na wako watu ambao na wewe umebeba baraka zako. Kuna watu sahihi na watu ambao sio sahihi. Na ukikutana na mtu yoyote kwenye maisha yake analia kwamba ameumizwa, ni watu waliomuumiza. Ukikutana na mtu ambaye analia kwa sababu ya hasara na vitu mbalimbali, kuna watu wako nyuma ya kuanguka kwa mtu. Leo Mungu ameweka mzigo ndani yangu ya kwamba tuombe Mungu atupe watu sahihi kwenye maisha yetu. Tujifunze kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo kabla ya kufanya huduma yake alijua ya kwamba ni lazima atahitaji watu, na peke yake hawezi kufanya peke yake, lazima ahitaji watu, na alienda mlimani akafunga na akaomba usiku kucha. Wakati ule alipomaliza maombi yake usiku kucha, asubuhi yake akaja, ndipo akachagua wanafunzi wake. Hakuwachagua wanafunzi wake bila kuomba, kwa sababu angeweza kukutana na ambao sio sahihi. Ili kuwapata watu wa kuambatana nawe kwenye maisha yako, lazima uombe. Ukikataa kuingia kwenye maombi, kumwomba Mungu akupe watu sahihi wa kushirikiana nawe kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, shetani atakuletea wa kwake. Mungu anahitaji atumie watu kuyabariki maisha yako, na shetani anatumia watu kuyaharibu maisha yako. Sasa leo tunaingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu ya kwamba tupe watu sahihi kwenye maisha yetu. Mwambie Mungu, nipe watu sahihi kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya ndoa yangu. Nipe bosi ambaye ni sahihi, nipe mtu ambaye ni sahihi. Pengine una kampuni yako, unatafuta wafanyakazi, usitafute tu ukatuma CV kwenye mitandao mbalimbali. Kaa kwanza kwenye maombi, mwambie Mungu, ninatangaza kukutanishwa na watu sahihi ambao ndani yao wamebeba baraka zangu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maombi haya, na maombi haya ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Acha tumuombe Mungu leo ya kwamba Mungu atupe watu sahihi. Omba kwa ajili ya watoto wako. Mungu awape watoto wako watu sahihi. Usipoomba hivyo, adui atakutanisha watoto wako na watu ambao sio sahihi, watu ambao ni wa kipepo, na wataharibu maisha ya watoto wako. Omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, kwamba Mungu mpe mume wangu watu sahihi. Mungu mkutanishe mke wangu na watu walio sahihi. Tukifanya maombi haya, biashara zetu zitafanikiwa, kazi zetu zitafanikiwa, na maisha yetu yatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya mtu yanapatikana pale ambapo atakutana na watu sahihi Mungu aliyowaweka kwa ajili ya maisha yake. Kama Yesu aliomba usiku kucha, ndipo kesho yake akatafuta wanafunzi, na sisi ni nani hata tusiombe siku ya leo ya kwamba Mungu atupe watu sahihi? Mwaka huu ni mwaka wa kukutanishwa na watu sahihi waliobeba mafanikio yako. Utakutanishwa na watu sahihi waliobeba hatima yako. Utakutanishwa na watu sahihi ambao wamezibeba baraka zako. Wewe ambao umekuwa ukilia kwa ajili ya mahusiano mbalimbali, ukiteswa, haujaoa, hujaolewa, ni wakati wako wa kumwambia Mungu, nipe mume sahihi aliyetoka kwenye madhabahu yako. Siku ya leo tunasimamia kitabu cha Luka sura ya 6, Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 13. Tutasimamia huo Luka sura ya 6 ule mstari wa 13, utasimamia kwenye mstari huo. Mungu akubariki na kukuinua. Mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kama hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp ambalo linakusaidia kupata maombi na vipengele hivi vya kila siku vya kuombea, tafadhali jiunge sasa na unitumie ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba 0752 966389. Nikutakie maombi mema, mfungo mwema, na nikuombee ya kwamba Mungu akukutanishe na watu sahihi. 2021 ni mwaka wako wa kukutanishwa na watu sahihi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.